Hapo saa 10 kama hatutakuwa na tatizo. Saa 11. Jeshi mnafika mapema. Tunatoka saa 3.
Waka chini. Tulia.
Piga picha hata havionekani. Havionekani yeye na yule nani wa mkoa anasema kwamba haoni.
Naam.
Iko faint.
Unatafuta?
Nipige foto.
Haya, tuone tunaimba nani imbe safari mama, na nyie muimbe safari mama. Haya, safari mama, twaiombea baada ya sawa. Safari mama, kwanza safari mama, twaiombea baraka. Sasa twaiombea baraka. Twaiombea baraka.
Bora kile kibagizo.
Pole
pole.
Yeah. Oh, thank you. Yes.
Okay. Mtoto. Orodha yao wote tulikabidhi ile ndio ilikuwa mkoa mwisho ulibakiwa Mwanza.
Jamani, hiyo meli uko juu kuna matundu, kuna nini? Kuna teke.
Kwa hiyo hii haina giza.
Nenda pale first class. Samia baba, nenda pale.
Lazima tuishinde. Michezo hii kwa hakika lazima tuishinde.
Hi, I'm Max. I'm 20 years old and I'm from Germany, but currently I live in Mwanza, Tanzania for about 1 year. I arrived in the end of August and currently I'm on Zanzibar with my other volunteer Annika, who will also give an interview, and Peter and William, and about 20 children and 15 other teachers or district directors from our region. My part was to fundraise the money for the trip for the children and the teachers to Zanzibar. I think Annika and I take about 1 or 2 months to talk with a lot of people in Germany. We made a little social media campaign. Yeah, and so a big Dankeschön to the German donators. Yeah, without you, all of that here wouldn't happen and we would still sit in Mwanza. Yeah, Peter and William are two very nice guys from our district, Mwanza or Ilemela. And they asked us if we can help them with the project, Go to Zanzibar. They work for Paid For, an NGO that deals with how to integrate disabled children in society and make the life easier for them here in Tanzania. Yeah, and so we fundraised the money and they organized the trip then.
I'm Annika, I'm from Germany and currently I'm living in Mwanza together with Max, and we're working together at special units there at primary school. We are here because of the Special Olympics. That's like Olympics for special units from all over the country. Where Max and I, we fundraised money for the people from the Mwanza region to get to Zanzibar and back. And for that we talked to a lot of people in Germany and asked them if they could help us. And after, I think, 2 months, we finally fundraised all the money to get here. We already visited the slave market. That was pretty interesting. And yeah, I like the island in general. Stone Town is a very nice city. And I hope after the Special Olympics this day we can visit the beach.
Jina langu naitwa Peter, ni afisa elimu maalumu kutoka manispaa ya Ilemela. Ninafanya kazi huko, lakini pia ninajitolea katika shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Pedifo. Pedifo ni shirika ambalo linasaidia watu wenye ulemavu katika maisha yao katika nyanja mbalimbali za kielimu, za kijamii na za kiuchumi na afya pia. Mimi na mwenzangu ambaye ni William kutoka katika shirika hilo la Pedifo tuliwaomba Anika na Max kwa ajili ya kutusaidia kupata kuisafirisha timu yetu ya mkoa kuja Zanzibar kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Special Olympics. Wametusaidia sana, tunawapongeza sana, wamejitoa na tumeweza kufika. Pasipo wao tusingeweza kufika huku na watoto wetu wakashiriki vizuri. Asante sana.
Habari, jina langu naitwa William Charles. Natokea Mwanza, hapa nipo Zanzibar kwa ajili ya Olympic ya Special Olympic. Safari yetu ya kutokea Mwanza imedhaminiwa na watu wa Ujerumani kupitia marafiki tuliowatafuta kama organization ya Pedfo. Kwa niaba ya Pedfo, Pedfo inashukuru sana kwa Maxi na Anika kwa kusaidia watoto wao kufika hapa, na tunategemea mashindano yataenda vizuri na tutapata mshindi kutoka Mwanza ili aweze kwenda Abu Dhabi mwaka 2019. Ni mategemeo yetu watafurahi watoto hapa Zanzibar na sisi tutafurahi, tutaona vitu vingi. Asante sana.
Nawashukuru sana waandaaji mashindano haya kwa heshima walionipa ya kufungua rasmi mashindano haya. Nabudi kuwapongeza wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine kuiandaa.
Nathubutu kusema yamefana mno. Kwa uzito wa kipekee, napenda kuzishukuru na kuzipongeza timu zote zinazoshiriki mashindano haya kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, na tunaomba nyote mjisikie mpo nyumbani kwa mikoa ambayo imetoka nje ya Zanzibar. Kuja kwenu ni heshima kubwa kwetu, na tutajitahidi kwa makazi yenu hapa Zanzibar yawe yenye furaha pamoja na usalama wa kutosha hadi mwisho wa mashindano haya. Natoa wito kwa baadhi ya wazazi wanaowaficha watoto wao au kuwatenga watoto wao wenye ulemavu wa akili au ulemavu wa aina yoyote ile, kwamba hawafanyii haki watoto hao. Ulemavu watoto hao hawakuuomba, isipokuwa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu ndiyo amewapa hali hiyo. Na tuna msemo kwamba kila mmoja wetu ni mlemavu mtarajiwa. Hatujui leo mtu akitoka hapa anaweza kufika kwake salama bila kupambana na jambo lolote njiani likamsababishia ulemavu. Niwasihi sana wazee na wazazi wawatoe vijana wao kushiriki katika michezo yote inayowahusu ili wajengee ndoto zao, kuhakikisha kwamba na wao ni sehemu ya taifa letu. Hawapaswi kutengwa, hawapaswi kubaguliwa. Wao ni sawa sawa na watoto wengine ambao hawana ulemavu kwa sasa. Ndugu wananchi, watu wenye ulemavu hasa wa akili kwa muda mrefu wamekuwa wakikosa haki zao za msingi kutokana na mitazamo hasi iliyopo katika jamii yetu juu ya watu wenye ulemavu. Serikali zetu zote mbili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zitaendelea kupambana na mitazamo hii hasi kwa kuelimisha wananchi pamoja na kujenga mazingira mazuri zaidi kupitia sheria, sera na mikakati ya watu wenye ulemavu wa akili ili kupata haki zao za msingi kama raia wengine.
Shabani Juma. Naomba zawadi, naomba zawadi, naomba zawadi. Naomba.
Hello, how are you? I'm Manveer Singh Mami from Arusha. Actually, I study and I have a small organization called AMDS. So I help the needy students, students with autism. I've helped the needy students by donating textbooks to schools. I've donated textbooks in Daraja Mbili, in Arusha, and Akere Primary School. We made it over here. We would like to thank our sponsors, all of them that supported us and brought us over here. Thank you.
My name is Mohammed Anam, and originally I'm from Tabora, but I'm here with Team Arusha at the Special Olympics Tanzania. We've been together with these kids through thick and thin, helping them out whenever we can, and this time we decided to come here with them to witness everything as it happens, and so far it's been going good.
Kutoka Temeke aje Ingrid Kimario. Kama zawadi. Ingekuwa mie mabenchi la zawadi mpaka huku. Haya, hao ni wakimbiaji wasichana wa mbio za mita 1500, naomba waende. Alafu naomba mita 800 wasichana. Nashukuru mgeni rasmi.
Tabora. Sheikh Dadi Saidi, utoaji wa zawadi. Mr. Sheikh Dadi Saidi. Naila Arif kutoka Ilala. Happy namba 3. Nasra Juma Ilala. Isabella Lawrence Temeke.
Hello, kwa majina naitwa Mwalimu Pauline Charles, ni mwalimu ninatoka Mwanza, nafundisha shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, wanafunzi wenye ulemavu wa akili wakiwepo viziwi, wasioona, walemavu wa viungo na walemavu wa ngozi.
Kwa jina ninaitwa Mwalimu Metusela Steven kutoka kitengo cha watoto walemavu wa akili Mirongo, shule ya msingi. Niko hapa kwa ajili ya kushiriki michezo ya Special Olympic.
Kwa majina naitwa Mwalimu Henerico Mtafa, ni specialist teacher kutoka Misungwi na shughulika na watoto wenye utindio wa ubongo wa halmashauri ya Misungwi. Nimekuja huku kama mwakilishi wa wilaya.
Naitwa Ota Mapinda, natoka shule ya msingi Usagara. Najisikia vizuri kucheza katika ile michezo. Mchezo wa kushindana, kukimbia mbio za mita 100, mita 400 na mita 200.
Naitwa nani?
Yes, Joel. Sengerema, mkoa wa Mwanza.
Umekuja huku kama nani?
Eh?
Kuja kushiriki michezo ya watoto. Unawaambia nini watoto ambao umewacha nyumbani?
Niwa oye shule na oye wanakimbia.
Fanya mazoezi.
Ndio.
Umejifunza nini kingine kutoka huku Zanzibar?
Michezo.
Umefurahia?
Ndio.
Umefurahi kuwa mshindi?
Ndio.
Unaniahidi nini kipindi kijacho utakapokuja?
Mungu akipenda.
Ehe.
Ndio.
Haya. Unaitwa nani?
Selemani.
Unatokea wapi?
Mwanza.
Hapa uko wapi? Zanzibar sema.
Zanzibar.
Umekuja kufanyaje huku?
Kukimbia.
Umekimbia, umeshinda nini? Shika hiyo.
Ozali.
Umeshinda nini?
Ozali. Christina Juma.
Umetokea wapi?
Mwanza.
Mwanza wilaya gani?
Kwimba.
Wapi?
Kwimba.
Umejifunza nini katika mashindano haya ya Special Olympic?
Kukimbia.
Kukimbia. Unawaambia nini watoto ambao umewacha nyumbani?
Na wenyewe wajifunze kukimbia.
Ili waje Wapi huku?
wakimbie. Zanzibar.
Si ndio?
Ndio.
Haya, unamwambiaje mama?
Najifunza kukimbia.
Mama unamwambiaje? Umepeleka zawadi gani kwa mama? Ya ushindi uliopewa, si ndio?
Dhahabu. Ndio.
Haya. Unaitwa nani?
Salum Bakari.
Tokea wapi?
Sengerema, mkoa wangu wa Mwanza. Nimekuja kukimbia
Na kufanyaje?
Na kucheza mpira.
Naitwa Mwalimu Steven Mayala, ni mwalimu wa watoto wenye ulemavu wa akili, lakini pia ni mratibu wa Special Olympics mkoa wa Mwanza. Special Olympics ni michezo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili kuanzia miaka 8 na kuendelea hadi miaka 100. Mwaka huu tumeshiriki michezo ya kitaifa ambayo imefanyika Zanzibar kuanzia tarehe 6 mwezi wa 12 hadi tarehe 10 mwezi wa 12. Sisi mkoa wa Mwanza tumewakilishwa na wachezaji 20 na makocha 5 na viongozi wa mkoa 5. Mkoa wa Mwanza umeshiriki kwa Wachezaji hao 20 niliowataja kwa michezo ifuatayo. Tumeshiriki mpira wa miguu, tumeshiriki riadha ambayo ni mita 100, mita 200, mita 400 na tumeshiriki miruko na mitupo ambayo ni softball na kuruka chini, long jump na high jump. Michezo hii faida yake kwanza inawafanya watoto wenye ulemavu wa akili jamii iwatambue. Kingine ambacho nataka kukizungumzia hapa ni kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali, imesaidia sana, lakini pia kwa wadau, marafiki zetu waliojaribu kusaidia kusafisha timu yetu ya mkoa wa Mwanza na kufanikisha mashindano yetu ya mkoa wa Mwanza. Wa kwanza napenda kuwashukuru ndugu zetu kutoka Ujerumani, Anika na Maximilian, wametusaidia mambo mengi sana. Watu wengine ambao napenda kuwashukuru ni ndugu zetu wa Interteam. Pili ni shukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ambayo imesaidia kuileta timu kuja kushiriki mashindano haya na kutoa angalau hata posho kwa makocha na mambo mengine ambayo wametusaidia. Kingine ni washukuru wachezaji. Wachezaji wamejitahidi, tumepata medali za kutosha, tumepata ribbon na ushindi. Kwa kweli mkoa wa Mwanza tumepata ushindi wa kutosha na ni ushindi ambao sasa tutajivunia. Huko mbeleni nafikiri tutakufanya vizuri zaidi. Nawashukuru sana Pediform kwa kuorganize na kusaidia mambo mbalimbali ambayo pamoja na CD hii kufanya coverage ya matukio yote. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa.